Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, Nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika somo letu. Somo letu leo linakuja kama swali ili tulitafutie majibu. Andika, nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Somo letu linakuja kama swali. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Fungua Ayubu 41 mstari wa 11, halafu taenda Luka 19 mstari wa 12 hadi wa 27. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Tuende Injili ya Luka 19 ule mstari wa 12 hadi ule wa 27. Mimi nitasoma kwa uchache. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Mstari wa 15, ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Akawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yeye asiye na kitu atanyang'anywa hata hicho alichonacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wawachinje mbele yangu. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Andika. Lengo la kwanza, upate kufahamu jinsi ya kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu. Upate kufahamu jinsi ya kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu kufanya biashara. Upate kufahamu kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu ufanye biashara itakayofanya uenee kwenye miji na vijiji, kwenye taifa na kwenye mataifa. Injili ya Luka 19 Akaita wale watu 10, ule mstari wa 13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Kwa hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, upate kufahamu jinsi ya kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu. Upate kufahamu jinsi ya kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu. Andika kama ninavyosema na maana yangu. Upate kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu kufanya biashara yenye faida, kufanya kazi yenye faida, kufanya huduma yenye faida. Nimesema biashara, nimesema kazi, nimesema huduma yenye faida, inayotengeneza faida, sio hasara. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa ile fedha, aliyowapa ule mtaji, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Mstari wa 13 anasema ukafanye biashara. Mstari wa 15 anataka kuona faida. Na Biblia inasema mimi ni Mungu niwafundishaye ili mpate faida. Lengo la tatu la somo letu, ili upate kujua kutumia mfumo wa ufalme wa mbinguni kuenea. Uenee kiroho na uenee kiuchumi, uenee kihuduma na uenee kimaisha. Utumie mfumo wa ufalme wa mbinguni ili kuenea. Luka 19:16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida mafungu 10 zaidi. Mstari wa 17. Akawaambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno dogo, na uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaenea. Kwa lengo la tatu ni mistari miwili hiyo, 16 na 17, Injili ya Luka. Kwa hapo ninaelezea hilo. Somo letu linasema nani aliyetangulia? Ni nani aliyetangulia kunipa hili nimlipe? Kwa wale ambao tulikuwepo, nilieleza habari ya mwezi wetu wa 10. Nikasema mwezi huu ni mwezi wetu wa kuenea. Tunapojifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu, nataka uandike maneno yafuatayo yatakusaidia. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni mfumo wa maisha ambayo kila aaminie anatakiwa kuishi ndani yake. Ufalme wa Mungu ni mfumo wa maisha ambao kila aaminie anapaswa kuishi ndani ya mfumo huo. Wakolosai 1:13. Biblia inasema naye alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Unaokolewa, unahamishwa. Unaokolewa, unahamishwa. Kuhamishwa ni kupewa aina fulani ya maisha. Kwa Mungu anapokuokoa anakupa aina ya maisha. Kristo alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa huyu Mungu anapokuokoa hataki uzagae, anakupa aina ya maisha, na aina ya maisha yanaitwa ufalme wa Mungu. Injili ya Luka 12:32, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba amekusudia kuwapa ufalme. Zamani uliishi kwenye mfumo wa ufalme wa kabila lako, wa ufalme wa ukoo wako, wa ufalme wa familia yako, wa ufalme wa taifa lako. Unapomwamini Kristo anakupa mfumo mwingine. Ufalme wa Mungu ni mfumo ambao ndani yake Kuna aina ya maisha. Kuna aina ya maisha ya kiroho na kuna aina maisha ya kiuchumi. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna aina ya maisha ya kiroho na kuna aina ya maisha ya kiuchumi. Matendo ya Mitume 17:28. Kwa maana ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, kwa kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi tu wazao wake. Sema amina kwa Yesu. Kwa Bwana anapokupa aina ya maisha, anayo sababu ya kukufuatilia unaishije kwenye mfumo wake. Sasa hapa tuliposoma Injili ya Luka 19 mstari wa 12 hadi wa 27, tunaona Yesu anatoa mfano wa aina tatu za watu. Huyu Bwana aliita watumwa wake, lakini akachagua watu watatu, akawatolea mfano watu watatu. Mtu wa kwanza ni yule anayesikia na kufata maelekezo ya yule aliyemsikia. Huyu hanasikia na anafata maelekezo ya yule aliyemsikia. Maana yake anaishi sawasawa na neno. Mtu wa pili ni mtu anayetenda sawasawa na alivyoambiwa atende. Huyu Bwana Yesu aliyemtolea mfano alitoa mitaji, akasema nendeni mkafanye biashara, wakaenda. Maana yake walitii neno, kutii tu. Nendeni mkafanye biashara mpaka nitakaporudi. Hilo ndio agizo la kwanza. Luka 19 ule mstari wa 13 mwisho, anasema fanyeni biashara hata nitakaporudi. Kwa agizo hapa lilikuwa ni kwenda kufanya biashara mpaka Bwana mkubwa atakaporudi. Nendeni mkafanye biashara. Kwa walikuwa na uhiari wa kwenda ama kutokwenda, lakini aliyewapa mitaji, aliyewapa uwezo, aliwapa na maagizo cha kufanya kupitia uwezo huo. Kwa unapomwamini Kristo ukaokolewa, ana maagizo anakupa. Kwa yale maagizo ndiye anakupa nafasi ya kuwa mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili ni yule anayetenda sawasawa na alivyoagizwa atende. Biblia inasema huyu bwana aliporudi, mstari wa 15, ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida walioipata kila mtu kwa biashara yake. Kwa huyu mtu wa pili ni aina ya watu ambao wanatenda kile walichoambiwa watende. Waliambiwa wafanye biashara, wakaenda wakatengeneza faida. Biashara ni kutengeneza faida, sio kupanga bidhaa. Unaweza ukaweka duka sokoni na ukalifunga, lakini liko sokoni, lakini halitengenezi faida. Unaweza ukawa na shamba usiolilima, lakini ni shamba lina miembe. Unaweza ukawa na mradi usiohudumia, lakini ni mradi. Hujanielewa? Unaweza ukawa na biashara iko sokoni, lakini ufungui duka, lakini uko sokoni. Kutokuwajibika kunapoteza haki ambazo unastahili kuzipata katika kile ufanyacho. Wengi mnakumbuka Yesu alikwenda na wanafunzi wake kwenye maombi kwenye mlima wa Mizeituni, Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47. Alioenda nao kuomba walilala. Kweli walikuwa kwenye mlima wa maombi, lakini hawakuomba. Kweli walikuwa kwenye mlima wa maombi, lakini hawakuomba. Kuwa sokoni sio kutengeneza faida. Kuwa shambani sio kupata mazao. Kuwa shule sio kusoma. Unaweza ukawa kwenye compound ya shule na jina lako limeandikwa ni mwanafunzi, lakini saa ya darasa unaenda mjini. Kwa mtu wa pili ni mtu anayetenda sawa sawa alivyoagiza tende. Mtu wa tatu ni yule anayejua cha kufanya lakini hafanyi. Anajua cha kufanya lakini hafanyi. Anajua cha kutenda lakini hatendi. Mstari wa 20 Injili ya Luka 19. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo naliweka akiba katika leso. Maagizo wakafanye biashara, La pili, wakatengeneze faida. Ye bwana huyu hakutengeneza, hakufanya biashara, hakutengeneza faida, akazika alichopewa. Kwa Biblia inasema kila mtu aangalie jinsi anavyojenga kwenye msingi huu ambao ni Kristo. Baba, mama, huna aina yako ya maisha. Wewe uliyemwamini Yesu Kristo, maisha yako ni Yesu mwenyewe. Kwa ni lazima uishi kama ambavyo Kristo anataka uishi. Usiishi kama babu zako na mabibi zako walivyotaka uishi. Kwa sababu kabila ni mfumo wa maisha. Kila kabila lina mfumo wake wa maisha. Kila ukoo una mfumo wake wa maisha. Kila familia ina mfumo wake wa maisha. Na kila taifa lina mfumo wake wa maisha. Sisi ni taifa la Mungu. Tunao mfumo wetu wa maisha. Kabila ni mfumo wa maisha. Ukoo ni mfumo wa maisha. Kila kabila lina mfumo wake wa maisha. Kila ukoo una mfumo wake wa maisha. Kila familia ina mfumo wake wa maisha. Na kila taifa lina mfumo wake wa maisha. Kwa sababu kabila, taifa, familia na ukoo ni mifumo. Ufunuo 5:9-10. Yesu akapeleka damu kwenye mifumo. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila ukoo, watu wa kila familia, watu wa kila taifa, ukawafanya. Maana yake aliwageuza, akawatengeneza upya, ukawafanya kuwa ufalme mwingine, ili wapate kumiliki na kutawala juu ya nchi. Angalia kwa nini damu ipelekwe kwenye kabila. Maana yake ni mfumo. Kuna aina ya watu wanaishi kikabila kabila. Kuna aina ya watu wanaishi kiukoo ukoo. Kuna aina ya watu wanaishi kifamilia familia. Kuna aina ya watu wanaishi kitaifa taifa. Kuna aina ya watu utakutana nao wanaishi kimila mila, wanaishi kikabila kabila, kiukoo ukoo, kitaifa taifa, wana mambo yao. Wala usiwakasirikie, bali tangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Uambie kwamba na upande huu kuna aina nyingine ya maisha bora kuliko walionayo. Lakini kama hautawaambia, utawakasirikia bure. Na Biblia inasema watawashangaeni nyinyi kuona amuendi mbio pamoja nao katika matambiko. Watakushangaa wewe kuona uendi pamoja nao katika mambo yao. Wakati wanakushangaa, waeleze habari za Yesu na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Wakati wao wanavaa irizi, sisi tunayo damu ya Yesu Kristo inatulinda. Kwa usikasirikie irizi zao, ni mfumo wa maisha yao. Kwa Biblia inaeleza aina hizi. Kwa leo tunapokwenda kujifunza, anasema ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Biblia inaeleza kabisa yako mambo mimi na wewe inabidi tuyafanye kwanza, tuyaweke mbele za Mungu ili Mungu atufanyie sisi, atupe sisi. Kwa jambo la kwanza la kuzingatia, jambo la kwanza, wekeza sadaka zako kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni ili zikufungulie mlango wa kuenea kiroho, wa kuenea kiuchumi. Wekeza sadaka zako kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Mwanzo 15 ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 20, wewe andika. Bwana akamwambia Abraham, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili viwili, akaweka kila upande kuelekea mwenzake, ila ndege akuwapasua. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale na watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watawatumikia, nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi.
Kwa hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Abraham au Ibrahim. Bwana anafanya naye agano la kisadaka. Bwana anafanya na Ibrahimu agano la kisadaka. Kwa hapa sadaka inatajwa, nipatie ndama. Bwana akaingia kwenye agano na Ibrahim. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kwa huyu Bwana anawekeza sadaka, anaweka mbele za Bwana. Baada ya miaka kwenda na kwenda, wengi mnafahamu Ibrahim anaitwa baba wa imani, lakini ukiangalia imani ya Ibrahim ni kwa sababu alimsikia Mungu na akafanya sawasawa na Mungu alivyomwagiza. Kwa hiyo hapa tunamuona huyu ndugu, ili aenee, hawe na watoto wengi, hawe na makabila, hawe na taifa, Mungu anamueleza kwanza aweke sadaka. Kwa hiyo Ibrahim, andika, hakuanza kuenea, alianza kutoa sadaka. Ule mstari wa 18 Mwanzo 15. Bwana siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa Frati. Lakini wakati Mungu anafanya agano na Ibrahim, alikuwa ni Ibrahim mwenyewe na mke wake tu, watu wawili. Lakini Bwana anatumia lugha, anasema uzao wako ambao haujawepo lakini upo, nitawapa nchi. Kwa hapa zinatajwa nchi 10. Inatajwa nchi ya Mkeni, inatajwa nchi ya Mkenizi, inatajwa nchi ya Mwademori, inatajwa nchi ya Muhiti, inatajwa nchi ya Mperizi, inatajwa nchi ya Mrefai, inatajwa nchi ya Mwamori, inatajwa nchi ya Mkanani, inatajwa nchi ya Mgirigashi na inatajwa nchi ya Myebusi. Wanapewa uzao wa Ibrahimu ambao haupo. Kwa hiyo rudi uelewe kwamba Mungu anaiwaza kesho yako tokea leo yako. Ukiharibu leo huna kesho. Yule bwana alipopewa mtaji alienda akauzika, aliharibu kesho yake. Yule aliyezalisha leo akapata miji 10. Kwa matendo unayotenda leo mbele za Mungu yana reflect, yanaakisi kesho yako. Angalia leo yako usije ukaharibu kesho yako. Unalolifanya leo litakuletea mwanga wa kesho. Unalolifanya leo litakuletea giza la kesho. Usiharibu leo. Ni kijana, usiharibu ujana wako leo. Ni mama, usiharibu mama wako leo. Ni baba, usiharibu baba wako leo. Uipandayo inakwenda kumea. Kwa leo ya mtu ina maana sana, kwa sababu ndiye amebeba kesho. Leo yangu, leo ya wanangu, leo ya biashara yangu, leo ya kanisa langu ina maana sana, kwa sababu ndiye amebeba kesho yangu. Ni mwanafunzi huko shule, ukiharibu leo yako shuleni, una kesho yako ya maisha. Fanya vizuri leo shuleni ili kesho yako iwe bora na yenye ustawi. Usiharibu leo yako. Kwa Bwana anamwambia Abraham kesho yake tokea leo. Twende Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Lakini mimi nitasoma kwa uchache. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, e Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Nani aliyetangulia kunipa? Ibrahimu aliambiwa utakuwa na uzao. Kamezaliwa katoto kamoja, Mungu anakataka. Niambie, huo mtihani ulikuwa ni mtihani wa namna gani? Kusoma ni rahisi. Kwa nyinyi mliosoma Biblia mnafahamu. Ibrahim ameoa akiwa na miaka 75. Amekuja kumpata mtoto Isaka akiwa na miaka 100. Miaka 25 anasubiri muujiza. Umetokea, Mungu anautaka. Ibrahim, Alioa akiwa na miaka 75. Mungu akamwahidi atazaa watoto wengi. Akasubiri mpaka mwaka wa 100 ndipo Isaka anazaliwa. Sara alikuwa na miaka 90, Ibrahim alikuwa na miaka 100, vikongwe, akazaliwa Isaka. Nataka utafakari. Umetafuta kazi miaka 5, umetafuta kazi miaka 10, umeipata. Mshahara wa kwanza unaambiwa limbuko. Kuna mtihani pale kulibeba limbuko kulileta kanisani, ngumu. Umetafuta kazi tangu malize, umeipata kazi ya kwanza, mshahara wa kwanza, biashara ya kwanza, faida ya kwanza, malimbuko. Isaka anatolewa kama limbuko. Mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Limbuko ni la Mungu, sio la kwako. Twende Mithali 3:9. Muheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kama unataka kuenea, anasema mashinikizo yako mahali unakofanyia kazi. Mashinikizo ni mahali ambako wanakanyaga zabibu. Zabibu ilikuwa inakanyagwa, walikuwa hakuna mashine. Kwa wale waliotoka kule vijijini ambako tunatengenezaga togwa kwa miguu kule kwetu, tuna sehemu tunakanyaga ndizi kwa miguu kutengeneza togwa. Ukienda Israeli mashinikizo yalikuwa yanatengenezwa hivyo, lakini yalikuwa ni kama kwenye wanatengeneza ya mawe, inakanyagwa, wana pesti, wine pesti au veini pesti, wanakanyaga. Kwa kule ile juisi ya zabibu inatokea kule, mashine zilikuwa hakuna. Ndiyo maana ya neno mashinikizo. Panasema mashinikizo yako yatafurika, biashara yako itafurika, maisha yako yatafurika once utakapokubali kuachia limbuko. Ibrahimu anaambiwa umeshapata mtoto, namtaka. Umeshapata kazi, naitaka. Umeshapata biashara, nataka faida. Injili ya Luka 19, rudi pale pale. Ule mstari wa 15, akawaita wale watu aliowapa mitaji akawaambia, rudini, leteni faida hapa. Walikuwa na uwezo wa kutokomea, lakini hao watu walikuwa ni waaminifu, wakarudi mbele za Bwana wao. Naomba tusome Injili ya Luka 19 ule mstari wa 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme, aliamuru waitwe wale watu aliowapa mitaji, na wale watu wakaitwa wakaja. Baba, mama, ukitaka Mungu akueneze, uenee kiroho, uenee katika kila ufanyacho, lazima uwe mwaminifu kurudi mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana na sadaka zako. Ibrahimu akamwekeza Isaka. Nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Biblia inasema, turudi Mwanzo 22. Alipomleta Isaka akamweka madhabahuni, wakafika mahali pale mlima Moria. Alipokwisha kumlaza Isaka pale, Bwana akamtokea Ibrahimu wakati anatoa sadaka. Na wewe Mungu akutokee wakati unatoa sadaka. Akamwambia, usimnyoshee mtoto wako mkono. Sasa nimefahamu, sasa nimeelewa. Naomba tusome huo mstari wa 12. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana mimi najua kuwa unamcha Mungu, iwapo ukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo jambo la pili, ili uenee, usimzuilie Mungu sadaka. Usimzuilie Bwana Mungu wako sadaka ambayo moyo wako nashuhudiwa kuitoa mbele za Mungu, usimzuilie. Neno kuzuilia ndio tunatakiwa tulitafakari. Kuzuiliwa ni nini? Kumzuilia ni nini? Unaweza ukaisikia sauti ya Mungu inakusemesha, fanya 1 2 3, ukaikemea, ukaambia kwa jina la Yesu. Nimesema jambo la pili, usimzuilie Mungu sadaka. Maana yake wewe na mimi kuna kipindi Mungu anatusemesha bila kuwepo mchungaji wala mtu yoyote kwenye maisha yako.
Unasikia kabisa sadaka hii uipeleke mbele za Bwana. Lakini roho nyingine inakwambia hujalipa kodi, roho nyingine si inakwambia vitu gani? Una maneno mengi moyoni. Kama unataka uenee kiroho na kiuchumi, usimzuilie Mungu sadaka. Sasa hapo kuna sadaka mbalimbali. Kuna sadaka ambayo ndani yako nashuhudiwa na Mungu. Namtaka Isaka, hakuna mtu aliwahi kutoa mtu. Ni mara ya kwanza yeye anaambiwa Ibrahim, namtaka Isaka. Kuna sadaka hizi za kuigana, hii uigi. Miaka 25 umemsubiri mtoto. Katoto kauzeeni, unakaangalia kama dawa, kanaitwa mbele za Bwana. Ni shughuli nyingine. Panahitaji moyo wa imani kuitoa hiyo sadaka. Tunaweza kusoma mimi na wewe kiurahisi rahisi tu, lakini ukitafakari, ungekuwa ni wewe, ungemwambia Mungu ishia hapo hapo. Sasa kuna watu ambao Mungu anawasemesha mfanye mambo fulani kwenye ufalme wa Mungu, lakini hamfanyi. Kumbuka agano lako sio agano lako na kanisa, sio agano lako na mchungaji, ni agano lako na Mungu wako aliyekuokoa. Kwa sadaka zako umpi mtu. Huyu mtu unayemwona mbele yako kawekwa tu. Yeye akizitumia vibaya Mungu atamhukumu. Lakini wewe ukifanya vema utapata thawabu mbele za Bwana. Biblia inasema sasa nafahamu wewe unamcha Mungu kwa sababu hukunidhuiria. Kuna vitu Mungu anaweza kuambia na vigumu kabisa. Niliwahi kuwaeleza na nitaeleza, siachi kusema hivi. Wakati tunatafuta tuenee vipi ili tujenge kanisa kubwa kama hili, haikuwa rahisi. Nimechora ramani ya kanisa hili mwaka 2014, wazo la kuwa na kanisa kubwa, mega church, tukiwa kwenye viwanja vya Sabasaba. Waliokuwepo wanakumbuka, tukaiachilia, tukasema yajayo yanafurahisha kwa imani. Wakati nachora ramani sina fedha, ila nina maono na nina Mungu wangu ananiambia chora, iandike njozi yako, iandike ndoto yako. Una ndoto kubwa ya kuwa taifa kubwa, huna mtoto. Una ndoto kubwa ya kuwa na kiwanda, huna mtaji. Una ndoto kubwa ya kuwa sambone ndani ya nchi, labda rais, labda mbunge. Andika ndoto yako. Leo yako baba, ukiandika vizuri italeta majibu, kesho itasomeka. Andika leo yako vizuri ili kesho isomeke. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Iandike. Una wazo kubwa kuliko umri wako, kuliko urefu wako, kuliko elimu yako. Liandike. Aliyesema na wewe si mtu, ni Mungu. Kilichomponza huyu bwana huyu watatu, kapewa mtaji, hana uwezo wa kuzalisha, kaenda kuuzika. Unapozika ndoto zako, unapozika ndoto zako, umezika kesho yako. Nikachora ramani, nikaiombea, na sikuogopa, nikapiga na peperushi, nikaiachia. Waka ambao tuliamini kwamba itawezekana, waka ambao walicheka wakasema haiwezekani. Kwa kuamini na kucheka na kuchekwa ni jambo la kawaida. Sara mwenyewe alijicheka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, wale wageni watatu walipotembelea ile familia ya Ibrahim, Mwanzo 18, wakaweka sadaka pale, mkate na ndama, akaokwa, wakara. Walipomaliza kula wakaachia baraka. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Lakini mtoa sadaka alipoambiwa majira kama haya mwakani utakumbatia mwana, Sara aliangua kicheko cha mwaka 47. Akasema bibi kizee anaweza kuzaa? Wale malaika wa Bwana wakamwambia Abraham, mbona Sara anacheka? Je, kuna jambo lililo gumu kumshinda Mungu? Kwa kuna watu wanaweza kucheka ndoto zako, wewe usijicheke. Kuna watu wanaweza kudharau kesho yako, wewe usidharau. Kosa kubwa kujidharau, unakufa kabla hujafa. Wakucheka wakacheka. Tulioamini tukaendelea na kuamini. Mwaka 2019 tukaleta hili jengo.
Maono yameandikwa miaka 5. 2014 nimechora ramani, 2019 nimeleta jengo toka kiwandani, toka Misri. Jengo lilipofika hatuna kiwanja mahali pa kulishusha. Panahitajika imani nyingine tena ya kupata uwanja. Uwanja tuliokuwa nao ulikuwa mbali Kongowe kule. Na wapendwa walishaanza kusema chini kwa chini hatuendi. Na mimi nikawasikia nikawaelewa hatuendi. Waliposema hatuendi na mimi nikasema siendi. Kwa wazo lile uwanja likafutika kwa sababu watu walisema waendi. Nikamwambia Mungu, hao watu wamesema waendi, wanaenda wapi? Nikarudi kwa Bwana. Uwanja ninao, wananzengo wamesema hawaendi. Mungu, tupeleke unakotaka twende. Unaweza ukawa na uwanja mzuri, una eneo zuri. Si kila eneo linakubalika, na sio kila unachokitaka wewe ndicho Mungu anachotaka yeye. Tukapambana hapo kwa mbinu zote kutafuta uwanja. Uwanja wa kwanza niliupata bilioni 1 na milioni 100. Uwanja wa pili niliupata bilioni 1. Uwanja wa tatu wa bei ndogo ulikuwa milioni 800. Kwenye akaunti haisomi. Unafika kwenye viwanja unaomba maombi yote ya kukamata ardhi na kunena kwa lugha. Endelea kunena. Nani aliyetangulia kunipa? Mipango yote ambayo nilikuwa nimepanga, nilitaka nikope benki wanipe, nikope hela ninunue uwanja wa bilioni 1. Mipango ikafika ikabounce yote. Kila kitu kikafa. Zaburi inasema nainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Maana ukimtazama mtu hakuna msaada. Sasa hii yote sielewi ni nini. Hata ukiitisha kikao hakuna ajenda pale. Inatakiwa pesa tununue uwanja, makontena haya yako bandarini yamefika. Kama mchungaji unaomba, kama kiongozi unaomba, yote unayojua maombi niliomba. Yote, hakuna ombi nililobakiza. Kengele inagonga ndani. Mwisho nikawa nakwenda kufanya huduma mkoa fulani. Napanga kesho naenda, mke wangu akaniambia kaa chini kwanza. Kanisani kuna matatizo. Ambia matatizo gani? Unaachaje vyombo bandarini? Unaenda kuhubiri injili. Nikamwambia mke wangu, hata nikibaki uwanja hauwezi kupatikana kwa mimi kutokuhubiri. Nikakaa nikaacha kuhubiri, uwanja hautapatikana. Tunayemtumikia atauleta tu, anajua ulipo. Kwa mimi nikaenda. Kumbe ninapoenda ndo kuna jibu langu. Kipindi hicho Mungu alikuwa amenisaidia, nimepata gari Land Cruiser, naenda nalo kwenda kuhubiri. Nani aliyetangulia kunilipa nimlipe? Nimekwenda nimefanya kazi. Siku ya 7 ninahubiri, nimekaa madhabahuni hapa nasubiri kukaribishwa. Ndani naambiwa toa sadaka. Lakini ilikujaje? Nikaambiwa hili koti ulilolivaa unaweza ukalivua ukamvisha mtumishi wangu? Ana baridi? Ndio. Yaani unajisemesha ndani. Ndivyo Mungu anasema. Nikasema ndio. Lakini naye ambiwa nimvishe koti, ana koti. Sasa makoti mawili ya nini? Itakuwa kituko. Niliposema ndio, sauti ya pili ikaja, sasa nimejua. Sasa nimejua unamcha nani? Mungu. Mwanzo 22:12, sasa nimejua. Isaka akiwekwa madhabahuni ndo Mungu anajua. Ikasikia, toa hilo gari, mpe mchungaji, mpe huyo mzee askofu aliyoko mbele yako. Ndugu zangu, kwa jina la Yesu nilikemea. Kaambia shindwa kwa jina la Yesu. Bwana akaniambia ni mimi. Nataka tupigane mieleka kama Yakobo. Nani aliyetangulia kunipa ni? Unaweza ukawa na kitu cha kumpa Mungu na ukamsikia Mungu na ukamkemea Mungu. Kumzuilia manake unakataa. Mungu akanisemesha kwa mifano, akanipeleka kijijini nilikozaliwa mpaka maisha yote ya umaskini ya nyumbani yote. Kwa dakika moja nikapelekwa kwa babu nilipozaliwa, babu mzaa mama. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba moja na mbuzi umo umo na kadhalika na kadhalika. Mungu anasema nilikuwepo kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako, nalikutakasa wewe. Niliposimama kuhubiri, nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Nikamwambia ndugu zangu, kuna kitu Mungu amenisemesha, naomba nikimaliza kuhubiri nikiseme. Mungu anaweza kukusemesha. Fanya kitu ndani mwako na mjadala, nitoe nisitoe, nifanye nisifanye. Mjadala unao, hujafa wewe. Maandiko yananieleza matakatifu, watakaotii watakula mema ya nchi.
Watakao kataa hawezi kula mema ya nchi. Nikahubiri nikamaliza, nikaachia ile sadaka. Baada ya kuachia ile sadaka Jumapili, Jumatatu nimerudi hapa. Jumanne, Jumatano, Alhamisi nilikuwa na kipindi kwenye Radio Sibuka. Namsubiri askofu anipitie kanisani, sina gari ili tuende redioni. Gari nilikuwa nayo hiyo hiyo. Mtu mmoja kama saa 3 hivi na nusu akapiga simu. Kaniambia, baba mchungaji, nimeona kwenye mitandao umetoa sadaka wewe. Kaambia ndio. Mungu akubariki sana. Mimi nasali kanisa lingine huko, dhehebu lingine huko, lakini nimeona nikutie moyo. Mungu anakwenda ukubariki sana, amina. Lakini wakati natoa sadaka nilikuwa na watu wengine walisikitika sana. Kwa nini nimetoa sadaka? Lakini yule angalau alinipongeza. Kwa sio kila mtu anatafasiri sadaka unayoitoa kama sadaka. Mwingine anasema unajipendekeza. Kuna mwingine aliandika mpaka kwenye gazeti, huyu bwana ametoa sadaka ili aje awe askofu. Anatafuta watu maarufu. Kwa nikaelekezwa sadaka hiyo ningempa mzee fulani mwingine maskini kule. Nikabaki nasoma gazeti na shangaa. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Sadaka yako unapoiweka mbele za Mungu ina majibu kutoka kwa Mungu, sio kwa watu. Kunaweza ukatoa sadaka watu wakaizomea. Huyu jamaa anamwambia bwana wake, najua wakusanya usipotawanya, wavuna usipopanda. Biashara yako niliitia kwenye leso. Imams. Lakini mimi napoongelea hapa, jambo la pili, usimzuilie Mungu sadaka. Kwa ni vita na ni mashindano kutoa sadaka yenye maana mbele za Mungu. Hizi ndogo ndogo tunatoa hata bila kujiuliza. Sadaka ya kuenea ni sadaka ambayo unaitoa moyo wako unatetemeka. Nikatoa ile sadaka Jumatatu tukarudi. Ikafika Jumatatu hapa nikabadilisha kadi ya gari. Gari nikarudi kwa hiyo mzee. Lakini Alhamisi usiku kwenye simu nilikokuwa nimefika nikapigiwa, yule bwana akanipongeza. Akakata simu tukaachana. Baada ya dakika kama 5 hivi akanirudia kwenye simu. Bwana akaniambia, huyu anakupa sadaka sasa hivi ya gari. Bwana sifiwe. Ndani naambiwa hii simu iliyorudi ya gari. Ninaipokea, baba, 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 uko wapi? Kabla kanisani. Unaweza kupita nyumbani hapo. Alikuwa anakaa pale mbele hapo. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Nikatoka. Bahati nzuri askofu wangu alikuwa ameshafika. Tukaingia kwenye gari lake. Tukaenda mpaka tukafika alikokuwa ananipeleka kama Ibrahim, na mimi nikamwambia kaa hapa hapa usishuke kwenye gari. Na Ibrahim akupanda kwenye mlima Moria na vijana. Kuna sadaka nyingine umshirikishi mtu kuzitoa. Atakushika mkono, atakupa propaganda, atakwambia kwani ufanye hivi. Mimi nilitoa sadaka, sikumpigia mama mchungaji simu. Aliniuliza sadaka imeshaenda, ulimsikia Mungu kweli kweli? Nikamwambia ndio. Nimemsikia. Haya, kama umemsikia, unajibu shortcut, ndio nimemsikia. Alafu unaondoka. Sikuulize swali la pili. Alikuwa amekaa kushoto, alikuwa amekaa kulia. Sijui wana kina mama wana maswali eh? Unanielewa? Niliulizwa ulimsikia Mungu? Kwa Ibrahim akawaacha wale jamaa kwa sababu angeenda nao Isaka asingelala madhabahuni. Narudia tena, Ibrahim aliwaacha wale wafanyakazi wake, kambebesha Isaka kuni, ye kabeba kisu. Isaka anamuuliza, baba, tunakokwenda kule juu kuni zipo, moto upo, kisu kipo, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Akamwambia, mwanangu tulia, Bwana atajipatia. Nami nakwambia tulia, Bwana anakwenda kujipatia kwenye maisha yako. Nafundisha polepole ili upate vitu vya kueleweka. Kwa na mimi nikamwambia baba askofu, ubaki kwenye gari, niliyeitwa humo ndani ni mimi. Tulia hapa. Naye akawa mtulivu, akatulia kabisa kwenye gari lake. Nikaingia ndani ya ile nyumba, namkuta mtumishi wa Mungu yule ndugu kasimama mlangoni, kawasha gari BMW X5 inaangalia nje mahali pa kutokea. Ananiambia, baba mchungaji, nilipokata simu tu Mungu akaniambia, kwani wewe una magari mangapi? Mpe. Naomba niombee funguo hizi hapa. Mimi sikuanguka wala sikuzimia, kwa sababu tayari Mungu ameshaniambia unaenda kuchukua gari. Na askofu kimuuliza Ngonyani, nilimwambia nafuata gari. Kwa sababu naye alikuwa ananihoji, umetoaje gari wakati huna gari? Kaambia mimi sikutoa gari, Mungu amempa mtumishi wake gari. Kuna sadaka nyingine ni za Mungu na mtu, lakini zinapita kwako. Si kama umeelewa? Kuna sadaka inaweza ikapita kwako, mali sio yako, ni ya yule. Ukiizuia haikuwa yako, itakuzuru tu.
Sijui kama mnaelewa maneno. Unaweza ukanunua gari ni la kwako, kumbe Mungu anataka gari liende sehemu fulani. Ukalipaka na rangi, ukapenda unavyopenda. Nikamwambia Mungu, na huyo bwana akasema Mungu kaniambia nikupe gari. Nikaomba maombi yangu, nikamaliza, nikaingia ndani ya gari. Askofu yuko nje ya geti, kabla Bishop follow me, ifuate kama Bwana Yesu. Akanifuata, nikapita, nilikuwa nakaa maeneo ya mbele kule. Nikampigia mama mchungaji, fungua geti haraka sana. Nini? Muujiza. Unafukuzwa? Kaambia utaona baadaye. Hizi sadaka ambazo tunatoa hazina thamani, ni hatari sana. Hazikufanyi upige hatua. Unakwenda kwenye kijiji unakuta kanisa lina mabati. Ezeka. Jenga kanisa moja kule kijijini kwenu. Unasema mchungaji, kwenye kijiji chetu kuna wachawi sana, tupeleke sisi kule tukaweke kanisa. Hata hilo linakushinda kuwahurumia watu wa kwenu. Wekeza sadaka zenu kwa Mungu, msimzuilie. Si lazima utoe kwa sababu una vingi. Toa kwa sababu Mungu unampenda. Ibrahim angesema mpaka nimpate mtoto wa pili au watatu wa nne ndio nitoe sadaka, angempata lini? Wengi mnafahamu Sara alizaa tena? Hakuzaa. Lakini katika Isaka yamezaliwa mamilioni ya watu. Sadaka inapotolewa mbele za Bwana, ndani mwake ina kitu imekibeba. Kwa hoja yangu ya pili, usimzuilie Mungu sadaka. Nimalize hapo kwa ushuhuda. Baada ya Alhamisi, Jumapili kanisani nikashuhudia Mungu amenipa gari. Wako mlioamini, kuna wengine mlisema nilikuwa nayo na wadanganya. Mimi sikufundishi kwa udanganyifu na kufundisha kwa ukweli. Nikashuhudia. Jumatatu asubuhi napigiwa simu, naambiwa kuna uwanja Kijichi, ndio huu tulionao. Nimesaka uwanja Kijichi mwaka mmoja wa bei nafuu, sikuuona 1 year, toka 2018 mpaka 2019 sina uwanja. Na utafuta ambao naweza nikaununua, sikuweza. Bei iliyokuwepo uwezo katia mkono. Siku ile naitwa asubuhi moja, mchungaji rafiki yangu akanipigia simu, njoo kuna uwanja tena unakufaa sana wewe. Nikamwambia wapi? Kijichi. Nikamwambia Kijichi mzee, nimeizunguka sana, bei zake zimechangamka. Akaniambia huu uwanja ni mkubwa sana, milioni 150. Nikamwambia ngoja nije. Nikaja tukakutana pale, kuna makaburi kwenye kibao cha mtaa wa Katunzi pale. Akanileta hapa. Tumepewa mtaa, mshukuru Mungu na serikali yetu, piga makofi kabisa. Mungu ametupa heshima. Unajua wanapotambua kwamba kuna mtu mtumishi wa Mungu mchungaji ni vizuri pia. Wewe unaweza ukaona kibao kila kina maana, kina maana sana. Katafute wangapi hapo? Kuna watu walikuwepo hapa maarufu hawana hata mtaa hata mmoja. Lakini Mungu akikupa nafasi usiichezee, shukuru Mungu. Unaposimama mbele za watu hivi ukahubiri, mshukuru Mungu. Mungu amekufanya uwe mtu wa maana, mchunga mbuzi sasa mchungaji. Yule bwana akanileta hapa. Nafika hapa, anayeuza uwanja namfahamu, ila kwa kweli nisingemuuliza habari za uwanja kwa sababu hakuwa na sura ya uwanja. Kwa nilikuwa namfahamu mimi, namuonaga tu, wala hata kumuuliza habari ya uwanja hana sura wala hata dalili. Namkumbuka Nabii Samuel alipoenda kwa Yese, alipomuona Eliabu akasema huyu ndio Masihi wa Bwana. Kumbe aliyekusudiwa ni mchunga mbuzi tu. Kwa baba mama, jifunze kutomdharau mtu anavyoonekana. Muonekano wa mtu hauna maana ndivyo alivyo. Heshimu kila mtu, mthamini kila mtu, inawezekana amebeba muujiza wako. Yule bwana aliponiambia, nikamuuliza ni mtani wangu? Nikamwambia mtani hapa kwako hapa. Akaniambia kwani sina sura ya uwanja? Nikamwambia yaishe kaka. Na aligundua kabisa kwamba nimemweka kwenye vipimo, nimeona hastahili kumiliki uwanja huu. Na kweli nilikuwa hivyo, siwezi kusema kingine, nilikuwa namuona hastahili. Na akaniambia sasa 180 baba, wala sio 150, na sipunguzi. Sijui ilikuwa ni kwa sababu ya neno hilo, sijui. Nami nikamwambia usipunguze mtani, naomba document. Akanipa document, nikachungulia, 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 nikaelewa ni kwake. Hapa tumepachukua kwa milioni 180, square mita 1000, square mita 9813. Lakini ukiangalia ni sadaka. Nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Ukitaka uenee, leo tunakwenda kuenea, lakini tumebebwa na sadaka. Tumejenga hili jengo hapa, tumebebwa na sadaka. Iliwekwa sadaka.
ya milioni 60. Leo viti hivi tulivyokalia ni milioni 400. Kwa sio jambo dogo. Kwa Bwana alipokuwa ananipa hili somo, anataka kujiinulia watu katikati yetu ambao anakwenda kuwaeneza. Lakini kuna wengine wanajiona hawawezi kuenea kwa sababu ya hali zao za leo. Mungu hakuangalii unavyoonekana leo, Mungu anakuangalia anavyokuona yeye. Kwa baba, mama, angalia leo Bwana anachosema nasi. Tulipokuwa tunahitimisha ibada Jumapili hapa, Bwana akaniambia tena ibada ya kwanza ya kwenu hii, nataka kuwapa watu miji 10, miji 10, miji 10, miji 10. Sasa Mungu akitaka kueneze, jambo la mwisho utakalolifanya, wekeza sadaka yako kama mbegu. Ndani ya mbegu kuna mbegu, ndani ya mbegu kuna mbegu nyingi. Mbegu ni moja, ndani ya mbegu moja kuna mbegu nyingi. Akaja yule aliyepewa mbegu 10, amezalisha mbegu nyingine 10 zaidi. Injili ya Luka 19 mstari wa 16 na 17, akaja aliyepewa mbegu 10, alipewa mitaji 10, akaenda akafanya biashara. Aliporudi akaja na nyingine 10, akaja watano, akaja na nyingine 5. Maana yake unapoweka sadaka yako mbele za Bwana kama mbegu, ibebe sababu ya kuitwa mbegu. Mwanzo 26:12, Isaka akapanda mbegu. Kwa sadaka ya mbegu akaiweka, alikuwa anawekeza kwa Mungu, anawekeza shambani. Na kawaida mbegu lazima ilindwe, isipolindwa mbegu inaweza kufa. Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia shambani. Kwa sio kila mwenye mtaji anazalisha. Kuna walioweka mitaji yao ikafia sokoni. Lakini wewe mwana wa Mungu ukiweka mbegu yako mbele za Bwana inaenda kuzaa, kwa sababu Mungu atailinda mbegu yako. Wewe mtu wa Mungu ukiweka sadaka yako ya mbegu, Mungu atailinda. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11 anasema, kwa ajili yenu nyinyi mlioweka sadaka zenu, mlioweka zaka zenu, mlioweka matoleo mbalimbali, kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Hata kula shamba lako, hata kula biashara yako, hata kula afya yako. Anasema nitamkemea alaye kwa ajili yenu. Kwa watu wengi wa Mungu hatuna ustawi. Tunaweza kuanza biashara pamoja, ukaona mwenzako anaenda, wewe uko pale pale. Tunaweza kuanza hizi huduma za kazi ya Mungu zinaenda, lakini mwingine yuko pale pale. Sadaka ndiyo inayobeba kuenea kwa mtu. Nani aliyetangulia kunipa nimpe? Sisi tuliitwa majina mbalimbali, watu wa kuhamahama, watu wa kwenye kumbi kumbi. Waendelee kutuita sasa tuone kama Mungu ametufanyia nafasi, kama Mungu leo katuleka hapa. Mimi na imani kutoka hapa kuna maeneo tunaenda. Kama huwezi kujifunza, jifunzeni kwangu. Haya mambo yako hivi kwa sababu yako hivi. Kabla ile gari nimetoa sadaka mimi, nimewezeka kanisa moja Kigoma huko, niweka bati kanisa zima. Hapa Dar es Salaam nimewezeka makanisa kadha wa kadha. Si kwa sababu ni mjinga, hapana, nawekeza kwa Mungu. Unatoa bati kwa mtu wakati wewe una kanisa, una jengo. Wanaomtumikia Mungu, Mungu atawabariki. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki na katika mapito ya dhamani, ili niwarishe mali wale wanipendao. Baba, mama, ili uenee. Ninapokonkludi hoja yangu, kuna mambo matano ya kuzingatia. Nakupa mbinu tano za kuzingatia. Namaliza. Okay, baada ya kuandika mbinu, andika faida tano za kuwekeza sadaka. Faida ya kwanza, sadaka aina ya mbegu hutolewa kwa sababu za mtu na Mungu wake. Yaani sadaka ambayo unaiwekeza kwa Mungu kama mbegu yako, sababu unazo wewe. Mungu anakusemesha, unafanya. Faida ya kwanza sasa, Bwana atakufanya uenee upande, uenee kila upande. Bwana atakufanya uenee kila upande, kiroho na kiuchumi, ulipokusudia kuenea. Kama unataka kuenea kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye mataifa mbalimbali, utaenea. Isaya 54:3. Bwana anasema utaenea upande wa kushoto, Na utaenea upande wa kulia, utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea katikati ya mataifa. Isaya 54:3. Faida ya pili, Bwana atalikuza jina lako kisekta. Maana yake kila unapokwenda kuwekeza jina lako litajulikana. Kama ni jina la huduma litajulikana, kama ni jina la kanisa litajulikana, kama ni jina la biashara litajulikana, kama ni jina la huduma unayotoa litajulikana. Katikati ya majina mengi la kwako litashaini. Mwanzo 12. Kwa jina la mtu linaweza kuzoofishwa na jina la mtu linaweza kukuzwa, la kwako naliombea likue kwa jina la Yesu. Ndio maana ukienda kwenye makanisa kuna vibao, ukienda kwenye biashara kuna vibao, kuna majina ya biashara, na wewe jina lako Mungu alikuze. Nasema jina la mtu, jina la biashara, jina la kazi, jina la cheo, jina la mtoto, jina la ndoa, jina la mme linaweza kurogwa. Mwanzo 12 mstari wa 2 na 3. Bwana anasema nitalikuza jina lako. Kwa nini alikuze? Kitu chochote kinachokuwa kina uhai. Kwa biashara yako ili iwe na uhai, lazima jina lake liwe hai. Nitalikuza jina lako. Ombea, una jina la biashara, business name, iombee. Una jina la kazi, liombee. Una jina la ofisi, liombee. Wewe kitu chako ambacho unataka kikue na kienee, liombee. Kuombea Mungu alikuze jina letu. Na Jumapili tutakuwa tunaweka wakfu jina letu. Tutamuomba Mungu jina letu lienee. Jina liwekwe madhabahuni na watu watoe sadaka kwa ajili ya hilo jina kukua. Nitawakuza. Msiende kwa sababu mmesajiliwa. Msiende kwa sababu mmesajiliwa, msiende kwa sababu mmebatizwa. Lile jina liombee na mliweke wakfu. Unaposajili biashara, kabla hujaipeleka sokoni kwenye mtaa wa Tandahimba, weka wakfu jina. Tunafia hapo. Wewe hujarogwa, jina limerogwa. Watu wanafika baada ya kutafuta duka walioni, kwa sababu hawakutafuti wewe, wanatafuta Ebeneza. Hawakutafuti wewe, wanatafuta Christos. Hawakutafuti wewe, wanatafuta duka lako Shalom. Una jina, wenye majina wapo na miungu yao, na wewe jina lako litakuwa katikati ya mataifa. Kwa lazima hilo jina uliweke wakfu, hata kama biashara ulishaanza. Inawezekana hujui unafia wapi. Utalalamika natoa zaka, utalalamika si nafanyaje. Uliombea jina lini? Sasa tutatoa sadaka. Utaandaa kwa ajili ya kukuza jina lako na kukuza jina letu. Vitu viwili uvitolee sadaka. Kuna hili jina letu la kanisa, Christos Assemblies of God, CAG. Kuna jina la biashara yako. Kuna jina la biashara ya mtoto wako. Kuna jina la ndoa yako. Mungu ili akueneze, anaeneza jina. Hakuenezi wewe. Jina lako unaweza ukawa hapa, biashara nyingine iko Mwanza. Huko hapa biashara nyingine iko Tabora. Huko hapa biashara nyingine iko Moshi. Huko hapa biashara nyingine iko Bukoba. Unaenea. Lakini ukiona wewe umejifungia mtaa mmoja, umefungiwa humo humo, hujaenea bado. Omba maombi ya kuenea. Kasome Biblia, kasome hapo Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Mfalme wa Babeli wakati anaroga alibeba jina la Yerusalemu kwenye mkono. Hakubeba watu, alibeba jina la Yerusalemu. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Mfalme wa Babeli alikwenda njia panda, akabeba vibuyu terafi, akabeba maini sadaka ya mnyama, akabeba kura ya Yerusalemu. Kuhusu jina na kuombea jina na jinsi jina linavyoweza kurogwa. Akairoga Yerusalemu, akaifanya iwe ukiwa miaka 70. Kilichowapeleka Babeli ni uchawi uliofanywa na Nebukadneza. Alikuwa na silaha, alikuwa na mtaji na askari, akamwambia kaeni pembeni, ngoja kwanza nifanye mambo ya ulimwengu wa roho. Akaroga njia panda, akasagura, amebeba jina la Yerusalemu. Kasome Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Amebeba kura ya Yerusalemu, anaifunga, anasema wawe ukiwa, wasiwe chochote, wawe ukiwa, ni wakamate kama kwenye mdondo. Alifunga jina, hakubeba watu kwenda nao sokoni. Wewe ukisubiri watu wakupige chale, huo ni uchawi wa zamani. Siku hizi watu hawapigi chale bwana. Wanabeba jina, wanasonga mbele. Nenda kwenye mamibuyu makubwa makubwa yale. Nenda pale kaangalie, kuna majina ya watu yamepigiliwa misumari kwenye mbuyu.
Nenda kaangalie mibuyu ya matambiko, kuna majina ya watu pale. Dada fulani kapigwa msumari, hakuna kuchomoka kwenye mbuyu. Wewe unarara, unakosa maarifa ya kuomba. Hii ni ibada, haiachi mtu hii. Hata kama hujaanza biashara, hata kama una biashara unaiplani, nitakuwa na biashara inaitwa Shalom, anza kuiweka Shalom Limited, hata kama hujasajili. Kuwa na jina la biashara, sio naye kagenge lisiyokuwa na jina. Sisi tulikuwa na mama mmoja alikuwa anauza vitumbua pale wilayani kwetu Muleba, alikuwa anaitwa Mama Kitumbua. Kwa hata ukiniuliza jina yake mimi sijui, najua ni Mama Kitumbua. Wilaya nzima tulikuwa tunakwenda kununua vitumbua kwa Mama Kitumbua. Juzi nikaenda nikauliza Mama Kitumbua yupo? Akaambia yupo. Mama, kumbe ni Mama Fatuma. Mimi la Fatuma sikulijua, nilikuwa najua la Mama Kitumbua. Kwa nini? Kila asubuhi tunapanga foleni kununua Mama Vitumbua. Kama unauza vitumbua uwe na jina. Sio lazima utaje majina yako mtaani, jiite jina la biashara. Unakaanga karanga unauza, bandika jina lako kwenye karanga zako. Kwani kuna kosa gani? Hao wanatuzidi nini wanaoandika karanga za nani, karanga za nani, ubwabwa wa nani, chakula cha nani? Na weka jina lako kwenye bango. Unakaa mtaani una jina bwana, weka jina. Acha uzembe. Mungu anataka alikuze jina. Anza kubatiza biashara yako hata kama ni ya mchicha. Unaanza kutaja jina lako, anapita hapa mchicha, mchicha, mchicha wenye vitamini K na C. Unataja jina lako la biashara ili watu walisikie masikioni. Si kama mnaelewa Mungu anachowaambieni nyinyi. Kuna watu hapa hamna majina, mna majina ya nyumbani ya vibakuli. Weka jina la biashara. Wale jamaa wakiwa wanakutafuta, wanamroga Florian, wanakuta Florian hapatikani, anapatikana Christos Assemblies of God. Kwa wanahangaika na wewe, kumbe wewe unasomeka kwa mbele za Mungu, unasomeka kwa jina. Bwana akamwambia Israeli, kuanzia leo huitwi Yakobo, unaitwa nani? Israeli. Kuanzia leo huitwi Abrahamu, unaitwa Ibrahimu. Alikuwa Sarai, anaitwa Sara, si ndio? Mungu anabadilisha majina, business name zile. Abrahamu alikuwepo, kuna sababu zake. Ibrahimu yupo kwa sababu zake. Yakobo yupo kwa sababu zake. Israeli yupo kwa sababu zake. Yakobo ni mmoja, Israeli makabila 12. Kwa kuna jina lingine linabeba ukiwa, lakini kuna jingine Mungu atakupa. Mungu jina la biashara litabeba kuendelea. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Aliyekuwa na miji 10 alipewa miji 10, aliyekuwa na mitano akapewa mitano. Yule mjinga mwenye mji mmoja akaambiwa kata shingo yake. Tunaweka wakfu majina. Haya, faida ya tatu, tuendelee. Faida ya tatu, Bwana atakufanya uwe na kampuni kubwa, uwe na taasisi kubwa, uwe na biashara kubwa. Mungu atakufanya uwe. Anasema nitakufanya uwe taifa kubwa. Kuwa taifa kubwa maana yake ni nini? Kuna mataifa madogo na kuna taifa kubwa. Ile Mwanzo 12 mstari wa 2 hadi wa 3 kuna maneno mengi hapo. Anasema wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa, wakati alikuwa mtu mmoja. Kuna wewe baba na wewe mama, Mungu anakwenda kufanya uwe na kampuni kubwa, uwe na biashara kubwa. Hayo ndiyo maelekezo niliyopewa. Uwezo ukawa mkubwa ukiwa umejifungia chumbani, maana yake unalolifanya litaenea, na Bwana atakuza biashara yako, na Bwana atakuza huduma yako. Mwanzo 26:12-14, Isaka alipopanda mbegu, Bwana akaikuza mbegu yake, mwaka ule akapata mavuno, yule mtu akaendelea kuwa tajiri, tena tajiri sana. Ya nne, si ndio? Bwana atakufungulia mlango wa miji na vijiji kiroho na kiuchumi. Bwana atakufungulia mlango. Unataka kwenda kuwa kwenye mataifa mbalimbali, unataka kwenda kwenye mikoa mbalimbali, unataka kwenda kwenye wilaya mbalimbali, Mungu atakufungulia mlango wa wewe kupata utajiri na kuletewa utajiri. Yaani maana yake zile connection unazozitaka Mungu atazifungua. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi daima. Kinachofungua malango kipo. Lakini faida ya tano, sio? Bwana atakuongoza njia yako. Yaani Mungu atakuwa miguu yako, Mungu atakuwa macho yako, Mungu atakuwa mikono yako. Yaani mikono yako, Mungu atashika mikono yako, atashika miguu yako, atashika macho yako. Unalolifanya litakuwa linafanyika kimungu Mungu. Kitabu cha Ayubu 29 mstari wa 15 anasema nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa anayechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu asiyemjua nalichunguza. Bwana asifiwe. Bwana anasema nalikuwa macho kwa kipofu. Ana maana vipofu, ana maana watu wanaoona lakini hawaoni. Kuna fursa uzioni, Mungu anakwenda kufungua macho yako.
Kuna vitu Mungu atakwenda kufanya mpaka watu watajiuliza, huyu jamaa amewezaje? Kuna watu wanafikiria mimi nina timu kubwa ya watu, tena maprofesa na madaktari wanaonisaidia kuwaza. Kila anayefika hapa anakuambia una timu ya watu wangapi ambao wanasifiwa? Na mimi naambia nao 50 au 200. Vitu vikubwa unaweza ukavifanya wewe ambavyo vinafanywa na watu 200. Bwana anasema nalikuwa macho, nalikuwa miguu, nalikuwa mikono. Kwa mfanye Mungu awe macho yako, awe miguu yako na awe mikono yako, utafanikiwa zaidi ya kufanikiwa. Kosa ni kwenda na macho yako na kwenda na miguu yako na kwenda na mikono yako bila mikono ya Mungu. Utafata mkumbo, utaharibikiwa. Lakini wale wanaoongozwa na Bwana, wale watalifanya ama watalifata jina la Bwana. Ninapohitimisha hoja hii, inawezekana umetembelea kwenye hasara muda mrefu sana. Kile ulikuwa unajaribu liende linapuru, linashuka. Si kwa sababu una makosa, wakati mwingine hukujua kufanya kazi na Mungu. Somo hili Mungu amelileta kwetu. Kwa wale waliokuwepo Jumapili ni kitu kilitokea, lakini imebidi kulitengenezea nyama ili tuweze kuelewa. Anasema akawaita wale watu aliyowapa mitaji, akawaambia njoni. Kwa jambo la kwanza aliwapa uwezo wa kwenda kufanya biashara. Kuna mimi leo nakwenda kukuombea we ambaye hauna uwezo, Mungu akupe uwezo kwenye lile ambalo unakusudia kulifanya. Akawaambia nendeni mkafanye biashara hata nitakaporudi. Wakaenda wakafanya biashara mpaka aliporudi. Sisi hatupo upande wa yule anayezika talanta, karama na vipawa. Sisi tuko upande wa wale wanaoinua vipawa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa jioni ya leo ninataka niombe na mtu mmoja ambaye yeye ana shauku, ana hamu ya kuenea. Sasa anatueneza namna gani? Nimefafanua kwa mapana na kwa marefu na kanuni na utaratibu. Mengine Mungu atakusemesha. Kwa sai tunakwenda kuomba maombi ya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu. Wewe ambaye jina lako limefungwa, ulikuwa na biashara ilikuwa inaenda vizuri, walipeleka hilo jina kwa mganga. Piga kelele we jina uliyefungwa juu ya mtu huyu. Mwingine amebebeshwa jina la mzimu wa bibi. Kila mtoto aliyekwenda akawa kahaba. Walikupa jina la aliyekufa ili maisha yako yafe. Piga kelele uliopo kaburini, piga kelele ulioko njia panda, piga kelele uliyekufa na bibi, piga kelele uliyekufa na babu. Walikubebesha maroho, maroho ya visilani, maroho ya ufukara, maroho ya umaskini, maroho ya kutokuolewa, maroho ya kutokuzaa. Kwa jina la Yesu, fyatuka, achia. Ulipewa jina la babu, ulipewa jina la bibi, ulipewa, linaachiliwa, linaachiliwa, linaachiliwa hilo jina lako. Inua mikono, anza ukemea, anza ukemea, anza ukemea, anza ukemea, anza ukemea. Jina lako liachiwe, jina lako liachiwe. Piga kelele leo, tunaita jina, jina lako walilizika, jina lako walilifunga. Njia panda, njia panda, njia panda, piga njia panda, piga njia panda. Waliweka uchawi ili usipite, piga njia panda. Inua mikono, taja jina lako, taja jina lako, jina la biashara yako leo liinue, leo, leo liinue, leo, leo liinue, leo nitalikuza jina lako. Uinulie Bwana mikono, unakwenda kukua. Tangaza kukua, tangaza jina lako. Orabakasaira, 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 ora. Ulifungamanishwa jina na mwanamume aliyetaka kukuoa ama aliyekuchumbia ukamkataa. Inua mikono. Msichana alikuja kwako kama muoaji, bado walishika akili yako wakaishika na kesho yako. Secondary school, huyu hapa. Secondary school, inua mikono. Piga kelele secondary school. Inua mikono. Inua mikono secondary school. Na kuvua taji ya kichawi.
Na kuvua taji ya uganga, na kuvua taji ya mizimu kwa jina la Yesu. Toka ulikofungwa, toka ulikofungwa, toka ulikofungwa. Umeanguka Lucifer, umeanguka.
Hauwezi kunitenga naye huyu.
Na kutenga naye, na kutenga naye.
Hauwezi. Labda sijatoka Tanga mimi.
Umetoka Tanga sio eh?
Hauwezi.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono.
Hauwezi. Huyu ni wa kwangu.
Yuko msichana mwingine amefungwa Tanga.
Hauwezi. Hauwezi.
Naona miungu ya Wasambaa.
Hauwezi kunitenganisha naye huyu.
Ulikamatwa na wagosi wa kaya.
Hauwezi wewe.
Piga kelele.
Hauwezi.
Wewe uliyeshikwa jina lako na wagosi,
Hauwezi wewe.
elimu yake ilishikiwa Tanga, ndoa yake ilishikiwa Tanga.
Hauwezi wewe. Acha Katunzi, acha.
Na kuapisha umwachie kwa jina la Yesu. Toka, ndoa hakuna hapa. Aliyekufunga leo namuondoa kwako katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Toka nje. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilio nao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la Injili. Mpenzi mtazamaji, hapa niko kwenye ziwa Mkunyu. Mkunyu inaungana na ziwa Burigi, na ukivuka ziwa Burigi unaingia Rwanda. Lakini hapa tuko wilaya ya Muleba, eneo la kijiji cha Kikagate. Kwa hiyo tumekuja kuhubiri habari njema za Yesu, lakini tukaona pia tufike na hapa ziwani. Kuna watu huku wanaovua samaki kama unavyoona wataalamu hawa, manahodha wetu wa chombo. Na inatukumbusha Bwana wetu Yesu Kristo alipanda boti. Boti ya kwanza aliyopanda ilikuwa ni ya mtu mmoja anaitwa Simoni Petro, na alipomaliza kuhubiri akiwa ndani ya boti, akamwambia ashushe nyavu mpaka kilindini. Ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi. Leo tumekutana na ndugu zetu hapa, tumeongea nao na tumepata uzoefu, na tunamshukuru Mungu kwamba sasa tukisema habari ya kuja kijijini kuleta habari njema, huu ndio usafiri. Wakati wengine wanapanda ndege, wengine boti za meli, lakini sisi hapa tunatumia Rocco method, tunatumia mitumbwi ya kawaida. Lakini ashukuriwe Mungu anatulinda kila hatua tunayoiendea tunamuona Bwana. Kwa maneno hayo machache, unapokuwa sehemu ukiambiwa changia, sapoti injili kwenda vijijini, mazingira kijijini ndiyo haya. Kukaa Dar es Salaam bila kuja huku haujafika mwisho wa nchi. Na Bwana Yesu amesema tuhubiri injili mpaka mwisho wa nchi. Hasa huko ndio mwisho huku.
Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano ni 0754 3678 26 ama 0718 2671 71. Tuma sadaka yako ya Injili. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amina, amina.
Shangilie Yesu, mshangilie Yesu wakati wanamalizia. Shangilie Yesu tena. Hey!
Mfalme Mungu mwema, ulimbariki Petro alipokuvusha kwenye ziwa ya Galilaya, nami naachilia baraka kwa hao wavuvi waliotuvusha kwenda ng'ambo. Na Bwana ulisema kilichotubeba kitatubeba, na hawa naomba wabebe kwenye biashara yao ya kuvua, wafanikishe katika mambo yote, katika jina la Yesu, amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, Posta ya zamani mkabala na Benki ya Maendeleo, au weza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.